Ya, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President, Kenya nzima. Wakenya, kuna vitu zinaendelea. Unakumbuka vizuri sana. Raila Amolo Odinga, His Excellency Raila Amolo Odinga alimsaidia Ruto wakati wa Gen Z. Ruto alikuwa anang'olewa kwa kiti. Hii serikali ya Ruto ilikuwa inaenda. Raila alimsaidia. Baada ya Raila kumsaidia, walishikana pamoja. Walishikana pamoja. Baada ya kushikana pamoja, mambo ya AU ikatokelezea, si ndio? Sasa Ruto pia akasema hii mambo ya AU, wacha push push Raila amsaidie pesa za campaign, yani all resources zile ambazo Raila alikuwa anataka, alikuwa anapewa na gava. Mambo ikakuja, mambo ikakuja, AU ikaisha, Raila akashindwa. Haya, in the process of that AU court order, kuna kesi ilienda kotini, majority leader na minority leader ni which coalition in National Assembly, ni which coalition in National Assembly. Wakati sasa ilikuja uamuzi wa koti, kesi ilifika mwisho, sasa wakaamua majority leader ni Azimio Coalition in National Assembly na minority leader ni Kenya Kwanza in National Assembly. Hiyo bado kuna mavutano hapo, bado watu wanavutana huko parliament. Sasa sahii kuna demand Raila ako nazo, lakini Ruto cannot meet these demands, haezi, kwa sababu Raila, kitu cha kwanza Raila anataka position ya Speaker of National Assembly, anataka position ya deputy president, anataka position ya majority leader in National Assembly. Sasa umejua Ruto yeye amesema kitu anaweza provide ni Speaker of National Assembly, alafu washaweka mpaka mwenye anaenda kuwa speaker ni Otiende Amollo, ni atakuwa speaker. Lakini hapa kwa deputy president amepeana speaker na majority leader, lakini hapa kwa deputy president hapa ndio bado kuna shida, bado Raila na Ruto bado wanabishana hapo. Hata jana ilikuwa Ruto akutane na MPs wa ODM wote, lakini Raila aliwaambia they should not go for that meeting, they should not go for that meeting unless order it come from Raila Amolo Odinga, sio Ruto. Sasa my friend, kuna mavutano na nilisema vizuri sana, nilisema vizuri sana, hii Kenya, hii siasa kuja polepole. Siasa watu wanakuja polepole, watu wasipige kifua sana, watu wasibishane sana. Sasa relationship between Raila Amolo Odinga and William Samoei Ruto president, my friend, inaweza kuwa mwisho, inaweza kuwa mwisho, inaweza kuwa mwisho. Kitu yenye watu hawajui, siasa inabadilika every day, siasa inabadilika every day, siasa inabadilika, lakini wengine hawajui, wanapiga ile siasa ya kifua. Watu wetu Wajaluo walikuwa wanasema ati baba ana support Ruto, sasa tuko nyuma ya Ruto, Ruto 10 bila break. Bila break gani bwana? Inafaa saa zingine tunaangalia siasa before tuongee, tunaangalia siasa. Hizi vitu tunasema, haya maneno yanamaanisha nini? Si ati unaongea ile siasa ya kufurahisha mtu mwingine, lakini huyu mtu mwingine yeye anapewa pesa. Umejua, I do wonder some MPs from Luo Nyanza. Yaani wanaongea ni vile hakuna kitu inaweza badilika hapa katikati, wanaongea tu. Na unajua hii siasa ya Kenya watu wanakuja polepole. So na hii mambo ya abduction, it has cost Kenya a lot. Hii mambo ya abduction, yani hii mambo ya abduction imesababisha nchi yetu Kenya sahii tuko na shida kubwa sana. Hatuwezi enda Congo, hatuwezi enda Burundi, hatuwezi enda Rwanda, hatuwezi enda Uganda rahisi.
Hatuwezi enda Sudan rahisi, hatuwezi, hatuwezi. Sasa kuna vitu zingine lazima tuangalie, lazima tuangalie nini inaendelea. Leo baba alikuwa Kisii, baba amekuwa Kisii leo Sunday. Baba anasema vijana wa register kwa party ya ODM, wa register kwa chama cha ODM. Yaani wajisajili. Wa register kwa party ya ODM, wajisajili kwa hiyo party ya ODM. Alafu akaendelea akawaambia party ya ODM ndio itatengeneza government inayokuja, kumaanisha 2027 presidential candidate wa ODM atakuwa kwa race, atakuwa kwa race. Alafu wewe mtu wa ODM umekaa hapo tena, we ni MP unakula mshahara, we ni mtu mbigi bana, unatupigia kelele zingine zenye hazieleweki, ati unatuambia 10 bila break. MPs, tumieni akili bana. Sana sana hao MPs wa kutoka Luoland, my friend, I'm not afraid to say. Sana sana hao MPs kutoka Luoland, I'm not afraid to say that. Wanatumika vibaya. Wengine wanaongea ovyo ovyo, hawajui hata wanasema nini. Hawajui wanasema nini. Lazima ukuwe na limit ya kuongea. Si ati kuongea tu unaongea, lazima ukuwe na limit. Ukishakuwa na limit sawa, is okay. Lakini we unaongea bure. Sahii baba anaachana na Ruto. Sasa utatuambia nini kwa social media? Utatuambia nini? Baba anaachana na Ruto. Utatuambia nini kwa social media? Kwa sababu baba ame raise demands which Ruto cannot meet. Ruto cannot meet those demands. Deputy President ikuje kwa ODM, my friend, si hata Azimio, kwa ODM. Sasa kuna vitu zingine lazima tuangalie kwa makini, si ati tunaongea tu ati watu wanaongea, lazima tuangalie kwa makini. Na mi nawaambia mtashtuka sana, Baba Raila Amolo Odinga atafanya kazi na hii group ya Gachagua hii, atafanya kazi na hii group ya Gachagua hii. Umejua watu hawajui, baba anapenda Wakikuyu kushinda kabila yoyote, anapenda Wakikuyu sana, na baba atafanya kazi na Gachagua. Mi nawaambia hapa, lakini wengine hawaamini. Baba atafanya kazi na Gachagua, na baba akifanya kazi na Gachagua, my friend, Ruto ameisha. Ruto ameisha. Ruto ameisha kabisa, hakuna kitu kingine. Ruto ameisha kabisa, ameisha. Ruto atakuwa ameisha kabisa. Na hii siasa ya Kenya inakuanga hivi, si ati nini. Siasa ya Kenya inakuanga hivi, usipige na chuki, usipige na kifua, eh? Usipige na wivu. Soma ground, alafu unaongea vile ground inaendelea, unaongea vile ground inaendelea. Si ati tunalazimisha siasa, tusilazimishe siasa bana. Yeah. Thank you very much. Kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Subscribe, watch, like. Thank you very much.